Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
My wife, she's lucky.
Mimi mwenyewe pia sita.
My wife is beautiful than anybody.
Ukitazama vizuri huo mguu ni mguu wa Kajala Masanja. Sidhani kama kuna ubishi juu ya hilo. Jaribu kuangalia hapa picha zake nyingine, ana tege hilo kama unavyoliona, ana mguu kama Shiza Ramadhan Kichuya, ana mguu kama beki wa kushoto wa Majimaji kama unavyomuona, mguu wake ni mkubwa kwelikweli, alafu una kama tege fulani hivi. So huu ni mguu wa Kajala Masanja. Alafu kuna sauti hapa baada ya maneno ya Harmonize kusikika. Hebu sikiliza vizuri.
My wife, she's lucky.
Mimi mwenyewe pia sita. Mimi mwenyewe pia sita. Mimi mwenyewe pia sita.
Ukijaribu kusikiliza vizuri utagundua kabisa huyo ni Kajala Masanja. So right now Kajala Masanja na Harmonize hakuna siri tena. Penzi lao sio siri tena. Wameshindwa kabisa kuendelea kuweka mambo private na kufichana fichana kama naniliu. Right now mambo yote ni hadharani. Hapo walikuwa ni kasino, wakicheza ile michezo ya kasino na Harmonize akionyesha ile simu ambayo alimpelekea kama zawadi mtu ambaye ni mpenzi wake ambaye right now wana date naye au wako kwenye mahusiano naye. Siku ya jana alipost, ilikuwa ni iPhone 11 nadhani Pro Max hivi. Nyie wataalamu wa simu mtaniambia ni simu gani, ila hii sio iPhone 12. No, I don't think kama ni iPhone 12 Pro Max. Hii ni iPhone 11 Pro Max. Alimpelekea kama zawadi mpenzi wake huyo ambaye ni Kajala Masanja. Naomba twende to direct, tusianze kuficha ficha mambo kwa sababu hakuna haja ya kuficha, ili hali yeye amekwisha mweka hadharani na ameamua awe public. So Harmonize na Kajala wanatoka au wana mahusiano ya kimapenzi, na hili sidhani kama limeanza juzi kati hapa eti baada ya Harmonize kuanza kumlilia Kajala, nadhani limeanza kitambo kidogo. Mimi nakumbuka nilikujuza tangu kipindi kile nilipoenda kwenye ile ilikuwa ni uzinduzi wa ngoma ya Ushamba ya Harmonize iliyofanyika pale Konde Gang HQ Mbezi Beach jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Baada ya kufika pale nikaona mazingira ambayo Kajala alikuwepo, nikagundua kabisa hapa kuna kitu kinaendelea, na baadaye nikaambiwa na mtu wa karibu kabisa kwamba ndo hivyo mambo yametaradadi kati ya Harmonize pamoja na Kajala, na nikaja kufanya confirmation, lakini huwezi ukawaongelea watu ambao wao wenyewe hawajaamua kuweka mambo hadharani. So wao wameamua kuweka mambo hadharani na wameona huu ni muda mwafaka wa penzi lao hilo kuwa public, sio tena kufichana fichana kama Mobeto. Right now mapenzi nje nje kati ya Kajala Masanja au Kajala Frida na Harmonize. Huenda Harmonize kawa kweli anampenda sana Kajala Masanja, maana mpaka kufikia hatua ya kumtungia wimbo sio kitu cha mchezo. So huenda amezama kweli na yuko in deep love na Kajala Frida au Kajala Masanja, and right now wanapika pamoja na kupakua. Ukijaribu kumwangalia Kajala pia sio haba, amejaliwa, Mwenyezi Mungu kamjalia, ni mzuri kweli kweli, mashallah. Kama unavyomuona kila kitu kimekaa mahali pake. Ana sura nzuri, japo kuna baadhi ya watu wanambeza kwamba sijui kilomita zimesoma. Kilomita zimesoma ila sio sana, kilomita zimesoma kawaida tu. Kuna baadhi ya watu wanadai kwamba ni mnene sana. Sio mnene sana, sema tu Mwenyezi Mungu kamjalia shape, ana figa fulani ambayo mwanaume yote ukimuona lazima utavutiwa naye. Ana rangi nzuri, ana rangi ya mtume, rangi nyeupe kama unavyoona. So amekamilika kila idara, ana mguu mzuri, japo mwanzoni pale kumradhi nimesema na mguu kama sijui beki wa Majimaji, lakini no, yalikuwa ni matani tu hapa na pale, lakini ana mguu mzuri, mguu wa bia, mguu mkubwa, sio fito, atembelei fito, yeye anatembelea miguu. In short amekamilika kila idara, ni mchapakazi, anafanya mazoezi kupunguza mwili. Huenda siku za mbeleni kidogo anaweza akawa na mwili kama mtoto wake Paula. Ana kila sifa za kuwa na Harmonize. Hawapishani sana, japo anamzidi kidogo Harmonize, lakini siku hizi mapenzi hayaangalii umri. Tangu zamani mapenzi Sio umri. Mkishapendana, hata kama mwanamke ana miaka 50, mwanaume ana miaka 20, basi mnaruhusiwa kuwa wapenzi. Zari the Boss Lady alikuwa anamzidi miaka mingi sana Diamond Platnumz, lakini walikuwa wapenzi na kila mtu alikuwa anasema kwamba wanaendana. Up to now kuna baadhi ya watu wanasema kwamba wanaendana. So mapenzi sio umri. Hapa kigezo cha umri tukitoe. Kama wao wenyewe wamependana na wameridhiana na kweli wana future, basi tuwaache wafunge ndoa, tuache wawane. Wao wametafsirije hizo video ambazo Harmonize amezipost kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story? Maana kuna baadhi ya watu nataka nijue, je, wamegundua kwamba ni Kajala au still up to now bado hawajagundua kwamba huyo ni Kajala Masanja? Naomba nisome maoni ya watu wawili watatu hapa. Tuanze na huyu anasema hako kamacho matatu sijione bosi. Yeye inaonekana ameongelea ile iPhone ambayo Harmonize amemnunulia Kajala Frida au Kajala Masanja. Mwingine huyu anasema du aisee, hapana muona Kajala ni mjinga sana kumkubali Harmonize. Ulitaka mkubali nani ndugu yangu? Ndio mapenzi hayo. Mwingine anasema huu mguu ni wa Kajala kabisa. Mwingine anasema ya hata sauti nimesikia ni ya Kajala, safi sana kwa kulijua hilo. Mwingine anasema huyu ni Kajala mtupu. Huyu anasema ya ni Kajala, anapenda sana kuvaa hizo raba. Anaitwa nani huyu? Anasema huu mguu ni wa Kajala. Naona wataalamu wengi wa mambo hapa wameconfirm kwamba mguu bana ni wa Kajala. Ndugu yangu Harmonize amepata mwanamke wa kusherehekea naye siku ya wapendanao au siku ya Valentine. Tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2021 itakuwa ni Valentine Day. Zimebaki siku kama 4 hivi tukasherehekea siku hiyo ya wapendanao. Nataka kujua ndugu yangu, wewe uko single au tayari umekwisha pata mtu ambaye utasherehekea naye siku hiyo ya Valentine Day? Na kama uko single, hebu nitumie picha yako tuangalie tatizo liko wapi. Huenda kuna tatizo mahali. Kuna baadhi ya watu wanakuwaga single kwa wao wenyewe kutaka. Kuna wengine wanakuwa single kama kwa lazima hivi, yani amekosa namna atafanyeje, inabidi awe single tu. Lakini kuna baadhi ya watu wanakuwa single kwa kutaka, kwa kupenda wao wenyewe. Nataka kusoma maoni kutoka kwako sasa. Valentine inakuja, wewe utakuwa na nani siku hiyo? Utakuwa single au utakuwa na mtu? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section, na kuhusiana na hili penzi jipya ambalo sasa hivi hivyo tena liko mjini kati ya Kajala Masanja pamoja na Harmonize. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
My wife, she's lucky.
Mimi mwenyewe pia sitaki.
My wife is beautiful than anybody.